Usiku ulikuwa umekolea kijijini Kivulini. Mwanga wa taa za chemli na mishumaa ulipenya kwa mbali, ukipamba kivuli cha miti mikubwa na nyasi ndefu zilizokuwa zikisogea kwa upepo wa taratibu. Harufu ya pilau, mishkaki na tambi zilizopikwa mapema mchana ilijaa hewani, ikichanganyika na sauti za nyimbo za taarab na ngoma za asili zilizoendelea kupigwa toka mchana wa saa 8. Kijiji kizima kilikuwa kimekusanyika kushuhudia harusi ya Fatma na Hamisi. Harusi ambayo ilikuwa ikizungumzwa kwa miezi mitatu mfululizo. Hamisi alikuwa kijana wa miaka 28, mwenye sura nzuri, mwenye hela kutoka biashara ya uvuvi na duka dogo la vifaa. Fatma, binti wa pekee wa Mzee Juma, alikuwa mrembo maarufu kijijini. Ngozi yake nyeusi yenye mwangaza wa asili na macho makubwa ya kupendeza vilimfanya kila mwanaume amtazame mara mbili. Siku hiyo kila mtu alionekana na furaha. Nyimbo ziliendelea, wageni walikula na kunywa bila kipimo, na watoto walicheza huku wakifukuza baluni na kurukaruka karibu na viti vya wageni. Fatma, akiwa amevaa gauni jeupe la harusi lililotengenezwa na fundi maarufu mjini, aliketi karibu na mume mtarajiwa, wakipiga tabasamu za kitaratibu kwa wapiga picha. Lakini kwa ndani, moyo wa Fatma ulikuwa unadunda kwa kasi isiyo ya kawaida. Alikuwa amekaa hapo akisikiliza watu wakimpongeza na kumtania, lakini kila mara alipomtazama Hamisi, jasho jembamba lilianza kumtoka kwenye shingo. Kila mtu aliona hii kama harusi ya ndoto, isipokuwa Fatma. Kile ambacho hakuna mtu alikijua ni kwamba wiki mbili zilizopita, Fatma alikuwa amepokea ujumbe usioelezeka kutoka kwa mwanamke asiyemjua. Ujumbe huo uliandikwa kwenye kipande cha karatasi na kuachwa juu ya kitanda chake usiku wa manane. Usiingie kwenye ndoa hii, kama unapenda maisha yako, ondoka. Fatma alikuwa amejaribu kulipuuzia jambo hilo. Alizani labda ni wivu wa wanawake wa kijiji au utani wa kijinga. Lakini ndoto za ajabu zilianza kumjia. Ndoto ambazo Hamisi alikuwa akionekana akiwa na uso wa hasira, mikono yake ikiwa na damu. Mara nyingi aliamka usiku akihema, moyo ukimrindima, lakini hakuweza kumwambia mtu yeyote, hata mama yake. Sasa, harusi ikiwa imeanza, sauti ndogo ndani yake ilimwambia kwamba hakupaswa kuendelea. Alitabasamu, lakini macho yake mara kwa mara yalikuwa yakitazama lango la kijiji, kana kwamba kulikuwa na kitu kinachomvutia huko. Wakati nyimbo zilipogeuka kuwa za taratibu na wanandoa walialikwa kucheza dansi ya kwanza, Fatma alinyanyuka taratibu. Alishika gauni lake kwa mikono yote miwili na akatembea karibu na Hamisi. Hamisi alishika mkono wake, macho yake yaking'aa kwa furaha, na watu wakapiga makofi na kushangilia. Lakini Fatma alihisi kama anatembea kuelekea kwenye mtego. Baada ya dansi hiyo ya dakika chache, Fatma alijisamehe kwa kisingizio cha kwenda kupumzika kidogo ndani ya chumba cha nyuma cha bibi harusi. Alipofika huko, alifunga mlango na kukaa kwenye kiti akishusha pumzi nzito. Ndipo aliposikia mlango mwingine ukigongwa kwa sauti ya haraka. "Fatma, ni mimi Halima," sauti ya rafiki yake ilisikika. "Halima, naomba nionekane niko sawa, lakini…" Kabla hajamaliza, Halima alitoa karatasi ndogo kutoka mfukoni. Ilikuwa imekunjwa mara tatu na maandishi yaliyokuwa ndani yalikuwa yale yale aliyoyaona wiki mbili zilizopita. Usiingie kwenye ndoa hii. Hii ni mara yako ya mwisho kuonywa. Mikono ya Fatma ilianza kutetemeka. "Halima, hii imefika vipi kwako?" aliuliza. Halima alimtazama kwa macho ya hofu. "Ilipatikana kwenye dirisha la nyuma la bibi yako jana usiku. Fatma, hii sio mchezo." Mbele ya macho yake, kila kitu kilianza kuzunguka. Fatma alijua kuwa ikiwa ataendelea kukaa hapo, moyo wake ungefichua wasiwasi wake hadharani. Alijua pia kwamba kuondoka katikati ya harusi kungeibua kashfa kubwa, lakini kilichokuwa hatarini kilionekana kikubwa zaidi. Kwa dakika chache alikaa kimya, akisikiliza mbali kule nje sauti za watu wakiendelea kucheka na kushangilia. Ndipo aliposimama ghafla, macho yake yakiwa yamejaa maamuzi mazito. "Halima," alisema kwa sauti ndogo lakini thabiti, "nitakuomba kitu. Nipe dakika 5. Hakikisha hakuna mtu anaingia hapa." Halima alitaka kuuliza, lakini kabla hajapata nafasi, Fatma alichukua gauni lake, akalivua haraka, akavaa nguo nyepesi alizokuwa amezibeba kwa dharura na akaifunga kichwa chake kwa kitenge cheusi. Bila kusema zaidi, alifungua dirisha dogo lililokuwa nyuma ya chumba, akapita kimya kimya na kuingia gizani. Saa ile ile, Hamisi alikuwa akijiuliza kwa nini mke wake mtarajiwa akachelewa kurudi. Wageni walikuwa wakimsubiri ili sherehe iendelee.
Lakini badala ya bibi harusi kurudi, upepo wa usiku pekee ulianza kuvuma taratibu, ukibeba harufu ya mvua iliyo mbali na hisia ya ajabu kuwa kitu kikubwa kitatokea. Na pale, bila mtu yeyote kujua, bibi harusi alikuwa ameanza safari ya kutoweka. Fatma alitembea haraka gizani, miguu yake ikipita kwenye majani marefu yaliyokuwa yamepakana na njia ndogo ya kuingia kijijini. Kila hatua aliyoipiga ilimfanya moyo wake kudunda kwa kasi zaidi. Alikuwa amevaa kitenge cheusi, akijificha uso wake kwa hofu ya kutambulika na mtu yeyote. Usiku ule, mwezi ulikuwa umejificha nyuma ya mawingu, ukimpa giza la kutosha kujificha, lakini pia ukiongeza hofu ya kutokujua anapoelekea. Alichukua mwelekeo wa kuelekea shamba la mpunga lililoko nje ya kijiji, akijua hapo hapakuwa na watu usiku. Lakini hata akiwa njiani, masikio yake yalikuwa yakisikiliza kwa makini kila sauti, upepo ukipiga majani, mende wakigongana, na mara kwa mara sauti ndogo za vipepeo wa usiku. Kila mara alipojisikia kama kuna mtu nyuma yake, aligeuka haraka, lakini hakuona kitu. Wakati huo huo, kijijini, Hamisi alianza kuhisi kitu sio sawa. Dakika 10 zilikuwa zimepita tangu Fatma aende kupumzika, na sasa wageni walikuwa wakianza kuuliza maswali. Wazazi wa Fatma walipoitwa, walidhani binti yao alikuwa akibadilisha nguo au kupumzika kutokana na uchovu wa sherehe. Lakini Halima, rafiki yake, aliposimama karibu na mlango wa chumba cha mapumziko akiwa na uso wa wasiwasi, Hamisi alisogea kwa haraka. "Halima, yuko wapi Fatma?" aliuliza kwa sauti iliyojawa na hasira na hofu. Halima alijaribu kujibu kwa upole, labda yuko bado ndani, lakini kabla hajamaliza, Hamisi alifungua mlango kwa nguvu. Ndani kulikuwa na viti viwili, meza na gauni jeupe la harusi lililotupwa kwenye kiti kama kitu kisicho na maana. Hapo ndipo moyo wake ulipomgonga kwa nguvu. Wageni waliokuwa karibu walipoona hali hiyo, minong'ono ilianza mara moja. "Mmesikia? Bibi harusi hayupo. Haiwezekani. Wamegombana, kuna kitu hakiko sawa hapa." Hamisi alitoka nje haraka, akawaita marafiki zake wanne wa karibu. "Tafuta kila kona ya kijiji. Mtu akimwona, niambie mara moja," aliamuru kwa sauti nzito. Lakini moyoni alihisi haya na hasira vikimtafuna. Harusi ambayo ingekuwa fahari yake sasa ilikuwa ikigeuka fedheha ya mwaka. Fatma, bila kujua kwamba msako ulikuwa umeanza, aliendelea kupenya kwenye vichaka. Alikuwa amekumbuka njia ya mkato kupitia nyuma ya shamba la mpunga kuelekea kwenye nyumba ya shangazi yake ambaye aliishi kijiji jirani, takriban saa moja kwa miguu. Lakini kadri alivyoendelea kutembea, alihisi hofu ikiongezeka. Nani aliyeandika zile barua? Na kwa nini alihisi kama macho fulani yalikuwa yakimfuata hata kabla ya harusi? Baada ya kutembea kwa dakika 20, Fatma alisimama karibu na mto mdogo. Alipiga magoti, akanywa maji kwa haraka, lakini alipoinua kichwa, aliona kivuli kikubwa upande wa pili wa mto. Kivuli kilikuwa kimya, kimesimama kana kwamba kinamsikiliza. "Ni nani pale?" aliuliza kwa sauti ya woga. Hakukuwa na jibu. Kivuli kilionekana kugeuka taratibu na kutoweka kwenye giza. Fatma alihisi moyo wake ukipiga kwa nguvu zaidi na akaanza kutembea kwa kasi mara mbili kuliko awali. Kijijini, mama yake Fatma, Bi Zainabu, alikuwa karibu kupoteza fahamu kwa hofu. "Hamisi, kuna kitu unachonificha?" aliuliza kwa sauti ya kutetemeka. Hamisi alitazama chini, kisha akasema kwa hasira iliyothibitiwa, "Hata sijui kinachoendelea. Nilizani tunaoana kwa upendo. Lakini kama ameamua kutoroka, atajua kuwa mimi si mtu wa kubezwa." Mzee Juma, baba wa Fatma, alionekana mwenye mashaka. Alimtazama Hamisi kwa macho ya uchungu. "Hamisi, lazima ueleze kweli. Fatma si binti wa kukimbia bila sababu. Kuna kitu kimefichwa hapa." Hamisi aligeuka na kutoka bila kujibu. Ndani ya kichwa chake, mawazo yalipishana kwa kasi. Alikumbuka mazungumzo ya siri aliyokuwa nayo na mtu fulani siku 3 kabla ya harusi. Mtu aliyempa onyo kwamba kuna mambo kuhusu Fatma ambayo hukujua. Lakini Hamisi alidhani ni upuuzi. Sasa alianza kujiuliza kama alikosea. Wakati huo, Fatma alifika kwenye sehemu yenye mwamba mkubwa uliofunikwa na miti midogo. Aliketi nyuma yake kupumzika, lakini ghafla akasikia sauti ndogo ya mwanamke ikisema, "Nilikwambia usiolewe na huyu mtu." Fatma aliruka kwa hofu, akitazama pande zote. Kutoka gizani, mwanamke aliyejifunika kichwa na shuka jeupe alijitokeza taratibu. Uso wake haukuonekana vizuri, lakini sauti yake ilikuwa ya upole na hatari kwa wakati mmoja.
Mimi ni nani haijalishi, mwanamke huyo aliendelea, lakini kama ungefunga ndoa na Hamisi, ungekufa ndani ya siku 7. Kimbia na usirudi kijijini. Fatma alihisi miguu yake ikitetemeka. Kwa nini? Kwa nini unasema hivyo? Aliuliza kwa sauti ya hofu. Mwanamke huyo alitazama nyuma kana kwamba anaogopa mtu akiwafuata, kisha akasema, Hamisi si mtu unayemfikiria. Kuna damu mikononi mwake. Na kuna watu wanamtaka arudi katika kile alichoacha nyuma, na wewe ungekuwa sehemu ya sadaka. Kabla Fatma hajapata kuuliza zaidi, mwanamke huyo alitoweka kwenye vichaka kwa kasi, akimwacha peke yake na maswali yasiyo na majibu. Katika kijiji, Hamisi alipokea taarifa kuwa kuna mtu alimwona Fatma akipita karibu na mto mdogo. Bila kupoteza muda, alichukua tochi na panga, akaanza kumfuata. Uso wake ulionyesha mchanganyiko wa hasira na hofu. Usiku huo upepo ulivuma zaidi, na mbali kidogo, radi ilianza kunguruma. Fatma alihisi mvua ilikuwa karibu kunyesha na njia aliyokuwa akitembea ilianza kuteleza. Miguu yake ilikuwa imechoka, moyo wake umejaa mashaka. Hakujua kama kile kilichomfanya atoroke kilikuwa cha kweli au kama alikuwa amejiingiza katika hatari kubwa zaidi kwa kukimbia. Lakini jambo moja lilikuwa wazi. Safari yake ya kutoroka haikuwa imeanza tu, ilikuwa sasa ikiingia kwenye sehemu hatari zaidi. Na huko nyuma yake, mwanga wa tochi ya Hamisi ulianza kuonekana. Mvua ndogo ilianza kudondoka taratibu, ikipiga majani na kuacha harufu ya udongo iliyochanganyika na upepo wa baridi. Fatma alijua muda ulikuwa unakwenda haraka, na sasa alisikia waziwazi mtu akitembea kwa haraka nyuma yake. Hatua zilikuwa nzito, zikigonga ardhi yenye matope, zikikaribia kila sekunde. Alikimbia, akijaribu kuzuia kitenge chake kisifunguke, lakini miguu yake iliyokuwa imechoka ilianza kumsaliti. Ghafla, mwanga wa tochi ulipiga mgongoni mwake. Aligeuka kwa haraka na kumwona Hamisi, uso wake umejaa hasira kali, macho yakimetameta chini ya mwanga wa tochi. Fatma! Hamisi alipiga kelele kwa sauti ya amri. Simama hapo hapo! Hii ni aibu gani unayonifanyia? Fatma alirudi nyuma hatua moja kisha nyingine, huku akitetemeka. Hamisi, tafadhali usinifikie. Hamisi alisogea zaidi, akipiga hatua nzito. Unadhani unaweza kuniacha siku ya harusi yetu? Kijiji kizima kinanicheka sasa. Nipe sababu moja ya kufanya hivi. Fatma alipumua kwa nguvu, macho yake yakiwa yamejaa machozi. Barua, zile barua mbili nilizopewa. Na mwanamke niliyekutana naye usiku huu alinieleza mambo ya kutisha kukuhusu. Hamisi alitabasamu kwa dharau, lakini tabasamu hilo lilikuwa na baridi kali. Barua? Mwanamke? Huo ni mchezo wa maadui zangu. Unafikiri kila mtu anayekuja na hadithi anasema ukweli? Lakini alisema kuna damu mikononi mwako. Fatma alijibu kwa sauti iliyovunjika. Kwa sekunde kadhaa Hamisi hakujibu. Badala yake alitazama chini, akavuta pumzi ndefu, kisha akasema kwa sauti ya chini sana, kuna mambo ya zamani, mambo ambayo si kila mtu anatakiwa kuyajua. Nilifanya kitu nilicholazimika kufanya ili kuishi. Lakini si kwa ajili yako, Fatma, si kwa ajili yako. Maneno hayo yalimuacha Fatma akihisi baridi kali moyoni. Kabla hajaweza kusema chochote, mvua ilianza kunyesha kwa nguvu na radi ikapiga karibu. Sauti kubwa ya boom iliporomoka angani na mwanga wa radi ukaangaza eneo lote, na hapo Fatma alimwona mtu mwingine akitokea kwenye vichaka akiwa amejifunika shuka jeupe. Ni yule yule mwanamke wa ajabu. Mwanamke huyo alisimama katikati ya Fatma na Hamisi, akainua mkono wake juu kana kwamba anazuia kitu. Hamisi alisema kwa sauti thabiti, acha kumfuata. Kila kitu kiko mikononi mwako, lakini damu zaidi itamwagika usipoacha sasa. Hamisi alimtazama kwa macho ya mshangao na hasira. Wewe tena? Ulitoweka miaka hiyo yote na sasa unakuja kuniharibia maisha. Fatma aligeuka kumtazama mwanamke huyo. Unamfahamu? Aliuliza kwa mshangao. Mwanamke huyo alijibu bila kugeuka kumtazama Fatma, mimi ni dada yake. Niliamini amebadilika baada ya yale yaliyotokea, lakini sasa naona nilikosea. Hamisi alikosa maneno kwa muda, lakini macho yake yalitoa jibu lisilo la maneno. Fatma aliweza kuona hofu ndani yake. Usinisaliti, Hamisi aliongea kwa sauti ndogo, lakini yenye ukali wa panga kali. Mvua ilipoongezeka, mwanamke huyo alimshika Fatma mkono. Twende. Hapa si salama.
Bila kungojea jibu, alimvuta kuelekea msituni, akimwongoza kupitia njia ambazo Fatma hakuwahi kuziona. Wakiwa njiani, Fatma alijaribu kuuliza, "Nini kilitokea? Kwa nini unamuita muuaji?" Mwanamke huyo alionekana kupima maneno yake. Miaka 5 iliyopita, Hamisi alikuwa sehemu ya kikundi kilichotoa kafara mwanamke mmoja kijijini kwetu kwa imani za kishirikina. Alinusurika kifungo kwa sababu ya hongo na vitisho. Nilikuwa shahidi, lakini sikuweza kusema chochote bila kuhatarisha maisha yangu. Niliposikia anakuoa, nilijua lazima nikuzuie. Fatma alihisi tumbo lake likipinduka. Mawazo ya ndoa yake, sura nzuri ya Hamisi na ahadi zote za maisha bora vilipotea ghafla. Badala yake, picha ya mtu hatari mwenye siri za giza ilichukua nafasi. Lakini kabla hajapata muda wa kushughulikia yote hayo, walifika kwenye kibanda kidogo cha mbao kilicho kwenye kingo za kijiji kingine. Mwanamke huyo alifungua mlango na kumwingiza Fatma ndani. Ndani kulikuwa na meza ndogo, taa ya chemli na blanketi mbili. "Hapa utakuwa salama kwa muda," mwanamke huyo alisema. "Lakini usifikiri tumeokoka. Hamisi si mtu wa kuacha alichotaka. Atakufuata, na sasa atanidhuru mimi pia." Fatma alishikilia kichwa chake kwa mikono, akijua maisha yake hayatarudi kama zamani. Moyo wake ulijaa hofu, lakini ndani yake kulikuwa na kitu kipya, azimio. "Ukiniambia ukweli wote, nitaamua kama nitakimbia mbali zaidi au nitakabiliana naye," Fatma alisema kwa sauti iliyotetemeka lakini yenye msimamo. Mwanamke huyo alimtazama moja kwa moja machoni. "Ukweli wote utakuja, Fatma. Lakini jiandae kwa sababu hakuna njia ya kurudi nyuma." Wakati huo huo, mbali kidogo, Hamisi alikuwa amesimama chini ya mvua, panga mkononi, macho yake yakitazama gizani. Midomo yake ilitamka kwa sauti ya chini sana, "Fatma, ukidhani unaweza kunitoroka, basi hujanifahamu hata kidogo." Mvua ilikuwa imepungua, lakini anga lilikuwa bado na mawingu mazito. Ndani ya kibanda kidogo, Fatma aliketi karibu na taa ya chemli, akitazama moto mdogo uliokuwa uking'aa kwenye jiko dogo la mkaa. Mwanamke aliyejitambulisha kama Saada, dada yake Hamisi, alikuwa akikausha nguo zake zilizoloa. Kimya kilitawala, isipokuwa sauti ya mvua ikidondoka taratibu kwenye paa la mabati. Hatimaye Fatma alijaribu kuvunja ukimya. "Saada, kama Hamisi ni hatari vile, kwa nini hukurudi kumkabili miaka yote hii? Kwa nini usitoe ushahidi?" Saada alitazama chini, akavuta pumzi ndefu. "Kwa sababu nilijua ningeuawa kabla sijafika hata mahakamani. Hamisi ana watu wake kila mahali, rafiki zake, wavuvi wake, hata baadhi ya viongozi wa kijiji. Nilikimbia nikajificha. Lakini niliposikia atakuoa, nilijua lazima nirudi hata kama ingekuwa mwisho wangu." Fatma alihisi hisia mchanganyiko, hofu, hasira na shukurani. "Lakini sasa tuko wawili. Hata akija, tutapambana." Saada alitabasamu kwa uchungu. "Hamisi si mtu wa kupambana uso kwa uso tu. Anaamini kwenye nguvu za giza. Ukiona panga lake, usifikiri ni la kawaida. Kuna kafara tatu zilizowahi kutolewa kwa ajili yake, na kila damu iliyomwagika ilimbeba hatua nyingine mbele kwenye mpango wake. Harusi yenu ilikuwa sadaka ya nne." Maneno hayo yalimpiga Fatma kama radi. Ghafla kila kitu kilieleweka, ndoto zake za ajabu, barua za onyo, hofu isiyoelezeka aliyohisi karibu naye. "Basi lazima tumzuie," Fatma alisema kwa msisitizo. "Hata kama inamaanisha kurudi kijijini." Lakini kabla Saada hajajibu, mlango wa kibanda ulitikisika kwa kishindo kikubwa, kana kwamba mtu amekipiga teke. Fatma na Saada waliruka kwa hofu. Mlango ulipigwa tena, mara hii mabati madogo yaliyokuwa kando yakatetemeka. "Fatma, fungua mlango," sauti nzito na tulivu ya Hamisi ilisikika, ikipenya kupitia upepo wa nje. "Najua uko humo. Usifanye mambo kuwa magumu." Fatma alimtazama Saada kwa macho makubwa. Saada alinyanyuka taratibu, akanyoosha mkono wake kuelekea kwenye kona ya chumba, akachukua kitu kilichokuwa kimefungwa kwa nguo ya kitenge. Alipokifungua, kilikuwa ni upanga mrefu wa shaba uliokuwa umechorwa alama za ajabu. "Uliupata wapi?" Fatma aliuliza kwa mshangao. "Huu ni upanga wa ukoo wetu," Saada alisema, sauti yake ikiwa thabiti. "Ni silaha pekee inayoweza kumdhuru Hamisi. Wale waliompa nguvu ndio waliotupa hii ili kumaliza hila zake ikiwa ataasi." Mlango ulipigwa tena na sasa ulianza kupasuka.
Saada alimtazama Fatma. Kuna dirisha dogo nyuma, ondoka sasa. Nitachelewesha muda. Fatma alisita. Siwezi kukuacha peke yako. Lazima, Saada alisema kwa msisitizo. Kwa sababu Hamisi akinishinda, atakufuata moja kwa moja. Nenda, kimbia kuelekea kwa Mzee Kondo, yeye ndiye pekee anayeweza kusaidia. Mwambie sadaka ya nne. Atajua unamaanisha nini. Kwa moyo mzito, Fatma alifungua dirisha dogo, akateleza nje na kutoweka gizani. Mvua ilikuwa imesimama kabisa sasa, lakini ardhi ilikuwa laini na yenye matope. Miguu yake ilizama kidogo kila alipokimbia. Ndani ya kibanda, mlango ulivunjika kwa kishindo kikubwa. Hamisi aliingia taratibu, panga lake liking'aa kwa mwanga wa taa. Macho yake yalikuwa yamejaa kitu kisichokuwa cha kawaida, kana kwamba hayakuwa ya binadamu tu. Saada, ulikuwa dada mzuri zamani, alisema, akitembea taratibu kuelekea katikati ya chumba. Lakini sasa umeamua kuwa upande wa maadui zangu. Hamisi, acha hii njia, Saada alisema, akishika upanga wake wa shaba. Hii siyo njia ya heshima ya ukoo. Unavunja kila kitu tulichofundishwa. Hamisi alicheka kwa sauti ndogo lakini ya kutisha. Heshima haiwezi kunipa nguvu, Saada. Lakini damu inaweza. Kwa ghafla alivamia na mapambano makali yakaanza. Upanga wa shaba ulipiga panga lake, ukitoa sauti kali. Moto wa taa ulitikisika, ukitupa vivuli vya ajabu ukutani. Kila pigo lilikuwa na nguvu ya ajabu, na Saada alihisi mikono yake ikichoka haraka. Wakati huo, Fatma alikuwa akikimbia kwa kasi kupitia njia za mashamba. Kila hatua aliyoipiga, moyo wake ulikuwa ukimwambia Saada anaweza kuwa anapigania maisha yake. Alipofika kwenye nyumba ya Mzee Kondo, alibisha mlango mara tatu kwa haraka. Mzee Kondo, mzee mwenye ndevu ndefu na macho ya busara, alifungua. Fatma, hii ni saa gani kuja hapa? Saada alisema nikwambie. Sadaka ya nne, Fatma alisema kwa pumzi iliyovunjika. Uso wa Mzee Kondo ulibadilika mara moja. Bila kuuliza maswali, alifunga mlango, akachukua mfuko mdogo wa ngozi kutoka ukutani na kumwambia Fatma, twende haraka. Hatuna muda. Wakiwa wanatoka, mlio mkubwa ulisikika kutoka upande wa kibanda cha Saada, mlio wa kitu kikubwa kuanguka. Fatma aligeuka, moyo wake ukipiga kwa hofu, na ndani kabisa alihisi kitu kibaya kimefanyika. Upepo wa usiku ulianza kuongezeka, ukipiga matawi ya miti ya minazi na kufanya sauti ya kusikika kana kwamba maelfu ya sauti za siri zinanong'ona. Fatma alikuwa akimfuata Mzee Kondo kwa mwendo wa haraka kupitia njia nyembamba za porini. Mzee huyo hakusema neno, ila mikono yake ilikuwa imeshika kwa nguvu mfuko mdogo wa ngozi alioubeba. Walipofika karibu na kibanda cha Saada, Fatma alishangaa kuona moto mdogo ukiwaka upande mmoja wa paa, huku moshi mweusi ukipanda angani. La hasha! Saada, alilia kwa hofu. Waliingia ndani kwa tahadhari, na pale katikati ya sakafu, Saada alikuwa amelala, uso wake ukiwa umejaa jasho na pumzi yake ikiwa nzito. Mkono wake ulikuwa bado umeshikilia upanga wa shaba, ingawa ulikuwa umeanguka upande mmoja. Hamisi hakuonekana. Fatma alikimbia kumpa msaada. Saada, usiondoke tafadhali. Lakini kabla Saada hajajibu, sauti nzito ikasikika kutoka gizani nje ya nyumba. Hivi mnadhani mnaweza kumaliza hadithi yangu kwa urahisi hivyo? Hamisi alionekana akitoka kivulini, macho yake yakimetameta kwa rangi ya damu. Alikuwa tofauti kabisa na yule Hamisi wa mwanzo. Ngozi yake ilikuwa imejawa na michoro ya ajabu kana kwamba ilikuwa imechomekwa moto, na panga lake lilikuwa na miale nyekundu inayong'aa. Mzee Kondo alisimama katikati ya mlango, akifungua ule mfuko wa ngozi. Ndani kulikuwa na unga wa rangi ya kijivu na chupa ndogo yenye kioevu cha rangi ya dhahabu. Hamisi, Kondo alisema kwa sauti thabiti, hii imefika mwisho. Ulipokuwa kijana, ulikuwa na nafasi ya kuchagua mema, lakini ukauza roho yako kwa nguvu za giza. Hamisi alicheka kwa dharau. Nilichofanya ni kuhakikisha mimi si mtu wa kawaida tena. Nguvu zangu zinashinda mipaka ya kifo. Kondo alimkazia macho. Nguvu hizo zinahitaji sadaka. Sadaka ya nne ilikuwa Fatma. Lakini leo damu itakayomwagika si yake, itakuwa yako. Hamisi alirusha panga lake mbele na mapambano makali yakaanza. Saada, licha ya majeraha, alijikokota na kushika tena upanga wa shaba.
Fatma, kwa mara ya kwanza, alikumbuka mafunzo aliyowahi kuyapata kwa baba yake alipokuwa mdogo. Jinsi ya kujilinda na kutumia silaha ndogo. Akaona shoka dogo lililokuwa pembeni na kulishika. Mapambano yalikuwa makali zaidi ya yote yaliyowahi kutokea. Panga la Hamisi lilipiga upanga wa Saada na shoka la Fatma kwa kasi isiyo ya kawaida, lakini Kondo alikuwa akitupa unga wa kijivu sakafuni, na kila unga ulipogusa ardhi, mwanga mweupe ulitokea na kumfanya Hamisi apige kelele ya maumivu. Fatma, mpige upande wa kushoto wa kifua, pale penye alama ya moto! Kondo alipiga kelele. Fatma hakusita. Aliporuka kushambulia, Hamisi aligeuka kumzuia, lakini Saada alitumia fursa hiyo kupiga panga lake kwa nguvu. Pigo lilivunja kinga ya giza iliyokuwa ikimzunguka Hamisi. Hamisi alipiga kelele kubwa, macho yake yakipoteza ile rangi nyekundu na kurejea kuwa ya kawaida. Lakini ghafla, paa lote la nyumba likatetemeka na upepo mkali wa ajabu ukaingia ndani ukizunguka kama kimbunga. Hamisi, akipumua kwa shida, alimwangalia Fatma moja kwa moja machoni. "Fatma, sikujua nitafika hapa," alisema kwa sauti dhaifu. "Nilidhani nikishapata nguvu ningeweza kulinda familia yangu. Lakini giza halina urafiki." Kabla Fatma hajajibu, upepo ule ulimvuta Hamisi juu kana kwamba una mvuto wa ajabu, na kwa sekunde chache mwili wake ulipotea kwenye wingu la moshi mweusi. Ndipo kila kitu kikawa kimya. Fatma alianguka chini akipumua kwa kasi, macho yake yakimtazama Saada ambaye sasa alikuwa akitabasamu kwa uchovu. "Umefanya vizuri mdogo wangu," Saada alisema akishika mkono wa Fatma. Kondo aliweka mfuko wake chini. Laana imekatwa. Hakutakuwa na sadaka ya nne tena. Usiku ule ulipita polepole. Fatma alikaa karibu na Saada akimhudumia hadi asubuhi. Kijiji kilipokuja kujua yaliyotokea, wengi walibaki kushangaa, wengine walikataa kuamini, wengine waliona ni ushahidi wa vita vya roho vilivyokuwa vimefichwa kwa muda mrefu. Miaka kadhaa baadaye, Fatma alijulikana kama mwanamke jasiri aliyekataa kuwa mhanga wa hila za giza. Saada aliendelea kuishi kijijini akifundisha vijana umuhimu wa kuchagua njia ya mwanga. Lakini mara kwa mara, wakati upepo mkali ulipopiga usiku wa manane, Fatma aliwahi kusikia sauti ya mbali. Sauti ya kicheko cha Hamisi ikipotea taratibu kwenye upepo. Na kila alipokisikia alijua moja kwa moja, giza linaweza kushindwa, lakini halitoweki kabisa. Usisahau kusubscribe kwenye channel hii ili upate hadithi zetu kali kila wiki. Like video hii, share kwa marafiki zako na bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na simulizi mpya.